Karibuni wapendwa katika sehemu ya 8 ya somo hili, Kwikwi za Harmagedoni. Kipindi cha pekee. Mungu amekuwa mwema na ametuhifadhi sote. Leo tuna somo la pekee ndani ya kipindi hiki Kwikwi za Harmagedoni, ambako mimi na wewe tunahitaji kuchukua tahadhari kubwa sana kuhusu uongo na udanganyifu unaoendelea leo katika vazi la dini na la kiroho. Inaonyesha kana vile watu wana Roho Mtakatifu na wana shauku sana ya kujua ukweli na kujiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Uwekaji wa tarehe ya kuja kwa Yesu, uwekaji wa tarehe ya mlango wa rehema kufungwa, uwekaji wa tarehe wa Roho Mtakatifu kuondoka, hivi vyote viko ndani ya Kwikwi za Harmagedoni. Mungu aliye mwema atanena nasi leo ukweli ulio wa pekee na wa ajabu. Karibuni. Kabla tujaendelea tuweze kuzungumza na Mungu kwa njia ya sala. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru mimi na wapendwa tuliokutana hapa. Jidhihirishe kwetu tena kwa neno lako. Mbariki kila mmoja wetu, maana ni mapenzi yako katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Somo lililopita tuliangalia hasa matokeo ya ukokotoaji wa miaka kuanzia Adam mpaka kipindi hiki cha mwaka 2024, na wakijaribu kuweka tarehe ya kuja kwa Yesu mara ya pili inayojengwa katika kikokotoo hicho, na ndipo tukapita tukaona kwamba miaka 6,000 sio unabii kabisa na haujawahi kuwa unabii. Badala yake ni uhesabuje wa miaka, na kwetu sisi tunafaidika kitu kimoja kikubwa, uaminifu wa Mungu kwa miaka yote juu ya ahadi ya kuja kwa Masihi. Lakini inakuwaje watu waseme hivyo? Na wanajaribu kuunganisha kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, siku 6 za uumbaji sawa na miaka 6,000, wakijenga kile kitabu cha Petro kwamba kwa Bwana siku moja ni sawa na miaka 1,000 na miaka 1,000 ni sawa na siku moja. Hii inayotajwa pale ni sio jambo ambalo kila mmoja anapaswa kulifanyia mzaha. Ni ukweli ulio wazi, na tunapaswa sisi sote kuwa wazi na kukubali ukweli wa Biblia uweze kusikika. Hii ndiyo sababu ya msingi tunayopaswa kuifahamu, na tumeendelea katika ukweli huu tukitia moyo katika kujali mafundisho ya neno la Bwana na katika kuishi mapenzi ya Mungu wetu. Kwa kuwa wamejenga uelewa huo ambako ni kinyume kabisa neno la Bwana. Leo tunaenda kuangalia ya kwamba wanajenga tena uelewa huo katika mambo machache yafuatayo. Katika vielelezo vinavyotajwa katika Biblia tutaenda kuviona Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini kabla tujafika hapo, kuna sehemu ambayo inapaswa ifahamike wazi inayotengua kwamba huo sio unabii. Miaka 6,000 sio unabii. Na inapaswa ifahamike hatujawahi kuwa na unabii mrefu kuliko siku 2300 za Danieli sura ya 8 na ile aya ya 4. Huu ukokotoaji unapotajwa ni unabii, tena unajengwa kwenye kitabu cha Mwanzo, unajengwa kitabu cha Petro, ni kuonyesha tu ya kwamba kuna utapiamlo mkubwa wa usomaji na tafsiri ya neno la Mungu. Na ushinikizaji huu wa lazima na kugundisha maana ya kibinadamu ionekane ni ya kibiblia inaweka wazi aina ya mtu, na hata kama amesoma theolojia ama amesoma vitabu vya mtu yeyote, inaleta mashaka makubwa sana ya kumtegea sikio. Hebu tuone kwamba unabii mrefu hatuna tena baada ya mwaka 1844. Na katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya 36 tutaendelea kuirejelea inayosema siku hiyo hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Lakini wao ili tu waonekane wana ujuzi, wanafahamu, wanasema Yesu alitamka saa na hakutamka mwaka. Alitamka siku na hakutamka mwaka. Kwa hivyo tuna sababu ya kujua mwaka na sio siku wala saa. Ndio uelewa wao. Huu ni utafsiri uliopinda mno. Uliopinda mno. Ninarudia, ni utafsiri ulio na matege, utafsiri ulio na ulio na kifafa katika tafsiri. Tunasema hiyo ni epileptic, hiyo ni epileptic hermeneutics, yaani ni kifafa kikubwa katika utafsiri. Kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kukujulisha wewe mtazamaji na msikilizaji, ili uwe na hakika kabisa ya kwamba wakati Yesu anaeleza kwenye Mathayo 24 na hiyo Luka 21 na hata Marko, hakuwa anazo, swali lilikuwa linahusu lini, kwani swala la muda. Sasa ikiwa swala la muda wewe unalifanya kuwa ni saa tu na siku na sio mwaka, unashindwa kuelewa swali walilouliza wanafunzi kwenye ile aya ya 3 ya Mathayo 24. Yesu alikuwa anajibu lini, lini kwa maana ya lini. Na sasa ikiwa tafsiri yako ya maandiko inabagua kiasi hicho, ili mradi tu uweke mawazo yako juu ya neno la Bwana, itakuwa ni changamoto kubwa. Na kingine ambacho tuliweza kuona na ambacho tunapaswa kukifahamu kwa makini ni kwamba kueleza kwamba Yesu alichokisema alimaanisha saa na hajamaanisha mwaka, ama alimaanisha siku na hajamaanisha mwaka. Ni vizuri kufahamu hivi kwenye Waebrania sura ile ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 Biblia inasema Kristo ndiyo mafunuo ya juu zaidi ya Mungu kwa wanadamu. The ultimate revelation of God iko katika mwanaye Yesu Kristo. Ndivyo ilivyotajwa kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4. Na kwenye Yohana 1 aya ya 18 na Petro ya kwanza 1 aya ya 20 inaelezea kwamba Kristo ndiye amewapatia familia ya wanadamu mafunuo makubwa kuhusu Mungu kwa kadri iwezekanavyo na kupokelewa. Sasa maisha ya Yesu pamoja na tafsiri za mitume zinaeleza wazi ufunuo kuhusu Mungu na karama ya unabii ambavyo inaelezewa zaidi katika kitabu cha vitabu vya Injili, na kamwe iwe ni karama yoyote haipaswi kulinganishwa na mafunuo ya Agano la Kale ama Agano Jipya, na haipaswi kamwe kupambanishwa na maandiko ya Agano Jipya ama Agano la Kale, ama haipaswi kuwa nyongeza kabisa ya kile ambacho watu wanadhani watakuwa wana ukweli. Na imewekwa wazi katika kitabu kile cha Tesalonike ya kwanza sura ya 5 aya ya 19 hadi 21 na Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 3 na ile Mathayo sura ya 7 aya ya 15 hadi 20. Huwezi kuweka nukta, huwezi kuongeza, huwezi kupunguza, kwa sababu yodi moja haitatanguka mpaka yote yaweze kutimia. Kwa hivyo Agano Jipya ambako inaelezea ushuhuda uliovuviwa wa mitume na tafsiri ya Yesu Kristo na mafundisho yote, ni vizuri kila mmoja wetu akawa bayana na akaruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kufahamika kwetu. Sasa tunahitaji kujifunza somo lililotokana na wakati wa William Miller. Nikueleze hivi ya kwamba ukokotoaji wa miaka hiyo sio wewe wa kwanza kufanya. Na ukweli ni hivi, kipindi cha William Miller ukokotoaji ulifanyika kwa dhati kabisa. Tena nirudi tu kwamba nikueleze, ukokotoaji unaofanyika leo kuna changamoto kubwa sana hata zinazopishana na ukokotoaji wa William Miller. Shida ya wakati wa William Miller ni kuchanganya aina ya tukio, linafanyika tukio gani na linafanyikia wapi. Lakini alikuwa sahihi kabisa katika miaka. Cha ajabu ukokotoaji wa hao wanaodai leo kufahamu kweli, ili mradi tu watueleze 2027 Yesu anakuja, una matege ya kutosha ukilinganisha na ule uliothibitisha unabii ambao aliufuatilia Miller wa siku 2300 wa Danieli 8 aya 13 na 14. Na unakumbuka tukio ambalo Miller hakuwa amejua hakika linafanyika wapi, ni patakatifu patatakaswa, lakini miaka alikuwa sahihi. Na Mungu aliweka unabii sio kuhusu kuja kwake mara ya pili, lakini ilikuwa inahusu huduma yake kama kuhani mkuu ama siku ya hukumu inayoanza 1844. Badala yake wao walipoona patakatifu patatakaswa, wakatafsiri dunia kwa patakatifu na wakatafsiri kutakaswa ni kuchoma moto. Kwa hivyo wakamtazamia Yesu aje 1843, 1844, kwamba kwao ilikuwa ndio mwisho wa miaka 6,000. Leo wewe Umeitanua, unaipeleka kuwa 2027, unaipeleka kuwa 2031. Nikukumbusha pia kama ulikuwepo kwenye miaka ya 1990 na kitu kuelekea 2000, na unakumbuka ilikuwa pia kuna kwikwi za kutosha ambako watu walihubiri na wakaaminishwa mwaka 2000 itakuwa ndio kilele cha miaka 6000 na Yesu atakuja. Na huenda waliokufa kabla ya 2000 wakifuka leo watashangaa kwamba bado tuko duniani tena baada ya miaka 20 na kitu mbele. Tatizo la kuweka muda kuja kwa Yesu mara ya pili katika maandiko matakatifu halijawahi pata nafasi mahali popote. Na mtu yeyote anapoliweka ili kuonesha anajua kusoma Biblia, anajua kukotoa miaka ya wazee wa imani ili kufikia miaka 6000, ama anajua kutafsiri Ufunuo ama Danieli na kukuwekea watu muda kwa maana ya mwaka wa kuja kwa Yesu mara ya pili, huu ni ushahidi tosha atapitia machungu, jambo la kwanza, kwa sababu hilo halijawahi funuliwa katika neno la Mungu. La pili ni ushahidi ikiwa atashupaza shingo yake ataishia kukata tamaa kama ilivyotokea wakati wa Oktoba 22, 1844. Na haikuwa mapenzi ya Mungu na haijawahi kuwa mapenzi ya Mungu kuwajulisha watu wake katika kipindi hiki ya kwamba Yesu anakuja 2027, 2031. Na kwa kuwa akili ya mwanadamu imewekwa hapo, hao wanaokokotoa watafanya kila manuva, kila aina ya kukokotoa ili mradi tu akili zao zigote pale. Mungu alitutahadharisha, Yesu Kristo, nimekwisha kukuonya mbele. Kwa hivyo hiyo ndio miaka ambayo inafika pale, lakini nikurudishe kwamba hatuna unabii mwingine wa wakati baada ya 1844, na tuna ukweli huo katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 10. Nisome Ufunuo sura ya 10. Ufunuo sura ya 10 nataka nisome usikilize kwa makini kabisa. Ufunuo sura ya 10 nisome kwa makini usikilize, alafu nitatoa ufafanuzi. Ufunuo sura ya 10 na hapa nitasoma aya ya kwanza hadi ile aya ya 11, na hapa ninasoma: Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ufunuo sura ya 10 inazungumzia juu ya kitabu kidogo, lakini hicho kitabu kidogo kinaelezea habari ya wakati wa mwisho. Kitabu hicho ambacho kimefungwa, kilikuwa kimefungwa, sasa kiko wazi. Na unajua kitabu kinapotajwa kwenye Ufunuo, Ukikiangalia ni kile kitabu kilichofungwa katika ile Danieli 12 mstari wa 4, yatie muhuri maneno ya kitabu cha unabii hiki. Yale maneno yale ambayo yalikuwa yanahusu wakati wa mwisho kilitiwa muhuri kikafungwa wakati wa Danieli, na utaona pia kwenye Ufunuo 11 aya 35. Sasa kinakuja kikiwa kimefunguliwa mkononi mwa malaika, na hii inaonyesha ndio mwanzo ya wakati wa mwisho, kwa sababu Danieli sura ile ya 12 aya ya 4 inasema kitapigwa muhuri, kitatiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Sasa ikiwa malaika sasa anaonekana amekifungua, kiko kimefunguliwa, anakuja lakini kimefunguliwa, inaonyesha ni wakati wa mwisho umeanza. Lakini hiki kitabu kinaitwa kitabu kidogo. Kwa hiyo sio kitabu kizima cha Danieli, ila ni sehemu ya ujumbe wa Danieli uliohusu wakati wa mwisho. Na hicho ndicho kinachotajwa pale. Kwa hiyo malaika anapozungumza na Yohana akiwa na kitabu hiki kidogo kimefunguliwa, anaashiria kipindi ambacho njozi za wakati wa mwisho ambazo wafuasi wa Kristo wanapaswa kufahamu, ambazo zilikuwa zimefungwa wakati wa Danieli. Huyu malaika anaeleza kwenye ile aya ya 5 hadi ya 7 hapata kuwa na wakati baada ya haya. Na sasa kuna kitu ambacho ninahitaji uweze kusikia vizuri. Kuna watu wanasema hapata kuwa na wakati baada ya haya isipokuwa habari ya ngurumo saba. Sasa ukija kwenye tafsiri ya ngurumo saba unapata shida sana. Nirudie ndugu zangu wapendwa, hatutafsiri maandiko tupendavyo. Kanuni ya kutafsiri maandiko iko wazi katika maandiko matakatifu. Huwezi kutafsiri unavyopenda kwamba zile ngurumo saba unazitafsiri ni nini. Masomo yatakayofuata huko baadaye tutakuja kueleza nini maana anaposema isipokuwa kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. Lakini nataka ujue anaposema ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo, ile aya ya 6, hapata kuwa na wakati baada ya hayo, ametumia neno kronos. Kronos, kama ilivyo kuna habari ya kronos na kuna habari ya kainos. Sasa unajua muda kama saa 2 ni kainos. Ukizungumzia ni saa 7 kainos. Ukizungumzia sasa hivi ni kainos. Ukisema saa ngapi hivi na dakika chache ni kainos. Lakini ukitumia neno kronos, ndio neno ambalo Waingereza wanaitumia, mzizi wake ndio huo wa Kilatini, wa Kiyunani ambao inaitwa kronos. Kwa hiyo unasikia neno chronology kutokana na hilo neno kronos, chronology. Hii inamaanisha majira, kipindi fulani cha wakati. Kwa hiyo ndio ametumia neno hilo. Kwa hiyo malaika anataja hapata kuwa na kronos baada ya haya. Na ni vizuri uelewe wazi. Ina maana baada ya kitabu kufunguliwa, Biblia inaeleza wazi hapata kuwa na kipindi cha wakati. Na kuna wengine wanafikiri anazungumzia habari ya mwisho wa dunia. Hapana, anazungumzia kipindi cha wakati wa unabii, prophetic time. Hapata kuwa na kipindi cha wakati wa unabii baada ya kitabu hicho kufunguliwa. Hili ni swala la msingi sana. Wengine wanafikiri ni habari ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hapana, sio swala la kufungwa kwa mlango wa rehema, sio swala la kipindi cha habari za ama kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Hapana, hapata kuwa na kipindi cha wakati. Kwa hivyo hicho ndicho tunachopewa. Ina maana ya kwamba Ufunuo sura ya 10 inaelezea matukio yatakayotendeka baada ya mwaka 1844 na ambayo yatasonga mbele mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo hii ni kuonyesha unabii wa siku 2300 wa Danieli sura ya 8 aya ya 14. Unapofikia ule mwaka wa 1844 hatutazamii kuwa tena na kipindi cha wakati baada ya miaka hiyo. Ukisoma Ufunuo sura ya 10 aya ya 8 hadi ya 11, malaika anamuelekeza Yohana atwae kile kitabu na aweze kukila. Amemwambia mdomoni kitakuwa kitamu, lakini kikifika tumboni kitamtia uchungu. Sasa hii ilimaanisha nini? Mungu alikwisha ieleza wazi. Ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili utakuwa mtamu sana kwa kila atakayeusikia ukihubiriwa, kila atakayeusoma, shauku, hamu, bashasha, shangwe zitajaa katika ndimi na masikio yanayosikiliza. Lakini baadaye Mungu alikwisha onyesha kutakuwepo na uchungu ndani ya tumbo, kwa maana ya kwamba kutokuja kwake kama walivyotazamia 1844. Hilo litaleta uchungu mkubwa sana. Ukisoma katika historia unaweza ukaona maumivu na uchungu waliopitia. Kwa hivyo Yesu alikwisha eleza tayari na alikwisha sonda mbele kidole makosa yatakayofanyika ya tafsiri ya matukio kama kiisho mwisho inapoingia ya unabii wa siku 2300, ambako sasa hapatakuwa na wakati tena baada ya hayo. Hiki ndicho kinachozungumzwa. Kwa hiyo makosa ya wakati wa William Miller kwa kuhusianisha ujumbe huo na kuja kwa Yesu mara ya pili, na kwamba hakutakaswa patakatifu ni dunia, ilikuwa ni maarifa yaliyokosekana ama kutoelewa kile kilichokuwa kinafundishwa katika siku ya upatanisho katika Agano la Kale. Kwa hivyo tangu ya Oktoba 22 hadi 1844, siku ya upatanisho ilipoanza, unabii wa Biblia inaeleza wazi ya kwamba hatuna kipindi kingine cha wakati isipokuwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Mungu hajatueleza kabisa kabisa, nisikilizeni, hakuna mara popote katika Biblia na hata katika roho ya unabii ya maandiko ya Ellen G. White. Nimekuahidi tena na tena ya kwamba nitapita kwenye maandiko ya Ellen G. White ili tuone ikiwa kuna Mungu ameeleza habari za lini mlango wa rehema utafungwa, na kwamba tuna kipindi kingine cha unabii, watu wafanye ukokotoaji. Hivyo vitu hatuna kwenye Biblia, hatuna kwenye roho ya unabii. Kuna aya ambazo watu wanazinukuu za Ellen G. White na wanadhani zinazungumza wanachokisema, wanadhani wanazungumza. Ni kualike tu ya kwamba utaona kwa wazi, nitapita alichoandika Ellen G. White mwaka na mwendelezo wa mwaka kama alivyofunuliwa, na tuone ikiwa ameeleza 2027, 2031. Hii ni kweli kabisa, na nimeahidi mbele za Mungu, ukweli alionifunulia kuhusu jambo hili sitabakiza hata kidogo. Nitaueleza wazi sana, kwa sababu hizi kwikwi zisipomulikwa, Ibilisi atashabikia na atafurahia sana, kwa sababu matokeo yake ni makubwa kwa inayoweza kuondoa na kuharibu maandalio ya kuja kwa Kristo kwa watu wake. Na wengine wanadhani leo wewe ni wajanja sana. Unajua Yesu alizungumzia kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Na ameitaja vizuri kwenye Mathayo, na ameitaja vizuri kwenye Luka. Sasa wao wanasema sisi tutafahamu, lakini tutafahamu lini? Niambia subiri tuweze kusikia. Tutafahamu lini? Kwa sababu siku Mungu anatangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu Kristo sio kipindi hiki hata kidogo. Tutapitia hizo aya za Ellen G. White tuweze kufahamu, sio kipindi hiki unachoishi wewe na mimi. Na unajuaje pasa kwamba sio kipindi hiki? Subiri, tutasoma Ellen G. White ataweka wazi, kuliko kudanganya watu. Oh, mlango wa rehema unaenda kufungwa, Jumapili inaenda kutangazwa tarehe sijui 2025 Yesu anakuja hivi na vile. Weka hayo yote ya ubabaishaji ili tu waaminishe watu unafahamu Biblia, kwamba anayehubiri ni Mwamerika, kwamba anayehubiri ni Mwaustralia, kwamba anayehubiri sijui ni Mkanada, kwamba ni msomi sana, kwamba ana theolojia, kwamba ana degree 3, kwamba hana degree yoyote. Biblia Mungu alivyoiandika kwa namna ya ajabu pamoja na maandiko ya Ellen G. White vitatuweka salama kabisa. Ni kuombe tu, Ibilisi tu ndio ana sababu ya kuchukia. Mimi na wewe sote tuna nia njema kabisa ya kuokolewa, na ninarudia, tuna shauku Yesu aje haraka, na kwa kweli tunamsubiri aweze kuja. Tuna shauku hiyo, ndio mwisho wa malengo yetu yote. Tunafurahi akitokea, bila kujali bado ninasoma, bila kujali nina mpango wa kuoa na kuolewa, bila kujali ndio tu nimepandishwa cheo, bila kujali sijui ndio yaani hivi vimalengo vidogo vidogo havitutoi kabisa kwenye lengo letu kubwa. Sisi ni wasafiri na wapitaji, na kwa kweli habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili ni ujumbe unaopaswa kushabikiwa na kila Mkristo wa kweli. Lakini nani anayetutuma? Nani? Nani anayekushawishi useme 2027 na 2031? Halafu bahati mbaya unaamua kugundisha aya za Biblia, unaamua kutafsiri aya za Biblia, unaamua kugundisha na quotation za Ellen G. White, unaamua kutafsiri Ellen G. White writings ili tuzikubaliane na jambo hilo. Hili hatutakubaliana nalo kwa kuwa Biblia hailikubali kabisa.
Kikiwa ndani ya maandiko ni sawa, nje ya Biblia tutakisema hakimo kwenye Biblia. Kuwa na kwikwi zako mwenyewe, lakini usizifanye ni za kimaandiko wala za uvuvio wa maandiko ya Ellen G. White. Hapana, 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 hapana. Ninarudia katika jina la Yesu, hapana. Watu wa Mungu hatupati hamu ya kwenda mbinguni kwa kuweka tarehe. Haviko kwenye maandiko, havipo. Wakati wa Nuhu, kama unadhani ya kwamba wewe tu ndio Mungu ana rehema sana kuliko wakati wa Nuhu, hakuna mahara Nuhu aliambiwa lini mlango wa rehema utafungwa kwa watu wale. Hakuna hata siku moja. Hakuna. Hakuna. Hata Nuhu mwenyewe tu aliambiwa ingia ndani ya safina. Wewe ingia. Leo tunavyosoma hivi. Kwa hiyo mlango wakati unafungwa kwenye ile Mwanzo 7 mstari wa 16, mlango wa rehema unapomalizika, unapofungwa, Mungu akaweka hukumu kwa wote walio hai baada ya miaka 120. Sio kwamba Nuhu alipewa atahubiri mpaka 120. Hapana. Aliambiwa tu auambie ulimwengu, lakini hakuambiwa baada ya miaka 120 ni neema inafungwa. Usitafsiri Biblia unavyoona. Sisi leo tunaisoma kwa sababu yameandikwa, lakini sio kwamba Nuhu aliambiwa baada ya mahubiri ya miaka 120 gharika itakuja. Hapana. Hata yeye mwenyewe kuingia ndani ya safina, licha kwamba mlango ulikuwa wazi, hakuingia, isipokuwa alipoambiwa na Mungu, ingia wewe, ndipo akaingia. Sasa leo wewe uonekane ni very unique, special mno, eti kipindi hiki cha leo wa Kristo, eti tutaambiwa lini tunaingia ndani ya safina, lini mlango wa rehema unafungwa. Huu ni udanganyifu wa shetani, na nitaeleza kwa nini Ibilisi anakomaa na jambo hili. Kwa hivyo Mungu wetu anataka tuweze kufahamu ukweli huo, na nieleze wazi katika Kumbukumbu 29 aya 29, yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto, ambayo hayajafunuliwa hayo ni ya Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, sikilizeni, usijifanye wewe ni wa kiroho kuliko mafunuo ya Mungu yaliyotupatia. Kama haijafunuliwa, kwani una shida gani ya kujitenga na uovu? Una shida gani ya kuhubiri Yesu anakuja? Una shida gani kuwaeleza watu kwenye vile vibao ambavyo Yesu amevitaja kwenye Mathayo 24, dalili za nyakati ambazo zimemulikwa na Yesu Kristo? Kwa nini usieleze tu ukweli huo? Nani anakutuma mpaka wawekee watu miaka? Hauoni kwamba Ibilisi anakutumia? Halafu ukiambiwa ukweli unaona wale wanaokuambia hivyo hawana mpango wa kutoka duniani. Nani amekwambia? Nani wapendwa? Nani? Sisi sote tuna shauku hiyo, lakini kwa habari ya kuweka muda tutaipinga kwa sababu Biblia imeipinga. Imeipinga, nasi tutaipinga. Tutaipinga mchana, tutapinga usiku, pinga asubuhi, pinga jioni, tutaikataa kwa sababu haimo kwenye Biblia. Mungu hajawahi kuwapatia watu wake hata kidogo ujumbe wa kama wa namna hiyo, hata kidogo. Na tutaona vizuri Biblia hakuna na maandiko ya Ellen G. White hakuna, na tutasoma hizo aya vizuri kabisa. Pamoja na kwamba hatujui hasa lini itakuwa hivyo, Yesu tunamshukuru kwamba hajatuacha gizani, bali ametupatia dalili za kutusaidia kukesha na kuomba. Yaani hivyo viambazo unavyovisoma ni Yesu ametupa, ni huruma zake, vitu vinavyotusaidia kujiandaa. Hizo sio dalili zinazotusaidia kujua mwaka wa kuja kwake, ila ni za kutusaidia kukesha na kuomba. Kingine ambacho wale wanaodhani wana ukweli wanatumia kuunganisha maaya za Biblia ili kusadikisha watu waone kuna ukweli wanao ni katika kielezo cha dunia kama nchi. Na hapo wanasoma katika Walawi sura ya 25 aya ya 2 hadi ya 4 kwamba Waisraeli waliagizwa kulima shamba kwa miaka 6 na mwaka wa 7 ilikuwa ni sabato ya nchi. Ngoja nisome kidogo, ngoja nisome. Ni vizuri nisome pia kwa sababu wanaitumia hiyo katika udanganyifu pia, kueleza ya kwamba miaka 6,000 na kwa kuchora hiyo ramani wanaoichora hiyo. Katika kitabu kile cha Walawi 25 tasoma aya ya 2 hadi ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema hivi: nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana.
Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yako. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Sasa wanasema kwamba Israeli walipewa walime mashamba kwa muda wa miaka 6 na kuvuna, lakini mwaka wa 7 waliambiwa wasilime, na wananukuu hapa kwenye mambo ya Walawi, halafu wanaeleza ile mwaka mmoja miaka 1000. Sikiliza wanavyobabaika sana, ni ubabaishi mkubwa. Somo lililopita ile sehemu ya 7 tuliona ya kwamba wanatafsiri uumbaji wa siku 6, wanaenda wanaunganisha na ile Petro, wakasema siku moja ni miaka 1000. Sasa angalia, ili ujue kwamba kuna utapiamlo mkubwa sana. Niliwaambia ya kwamba kitabu cha Mwanzo ama vitabu vya Torati kwa ujumla, hakuna utafsiri huo katika vitabu hivyo. Kanuni za utafsiri hermeneutics haizungumzi kwamba ni swala la apocalyptic. Hiyo sio apocalyptic prophecy, sio unabii huo unahusu mambo ya wakati wa mwisho hata siku moja. Sio eschatology hiyo, haipo kabisa. Na nikasema ukisema hivyo unaifanya uhalisia. Bahati nzuri Mungu atukuzwe sana. Alisema ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza. Ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza. Ili hata kama yule hawezi kuelewa, alipoumba jua, mwezi na nyota, akaeleza vitakuwa ndio dalili siku na tarehe na nini, akaviweka. Sasa mpaka leo ndivyo hivyo ilivyo. Sasa unataka kuhama kwenye ile literal translate, literal meaning yake uipeleke kuwa prophecy. Mungu ametumia neno yom, na yom kwa maana ya siku na Kiebrania ameitaja kabisa mchana, ametaja jioni, halafu na asubuhi, kwa maana ya masaa ya giza na masaa ya mchana. Leo wewe unailazimisha iwe na tafsiri, unasema hiyo ni siku moja ni mwaka 1000. Na kule kwenye Petro nieleza ya kwamba siku moja kwa Bwana ni kama, hasemi siku moja ni miaka 1000. Siku moja ni kama. Na anaelezea habari ya hiyo kwamba Mungu hadhibitiwi na muda. Ndugu zangu, hii tunasoma wapi maandiko? Mungu hadhibitiwi na muda, hatawaliwi na muda. Anachoweza kukifanya ndani ya miaka 1000 anaweza kukifanya ndani ya siku moja. Na siku moja kwake Bwana sio hoja, maana hawekiwi mipaka na muda. Soma aya katika mkutadha wake, in the context. Lakini watu wakaamua kusema, oh, Mungu, Petro amesema siku moja ni miaka 1000. Hajasema ni miaka 1000, ni kama miaka 1000 kati kwa Bwana, sio kwako wewe na mimi. Kwa nini tunatafuna tafuna hivi mambo haya? Angalia hapo, wameifanya siku na kuitafsiri kuwa miaka 1000. Sasa hapo wakija kwenye Walawi wanatafsiri mwaka kuwa 1000. Hii ni tafsiri ya wapi? Kule kwenye uumbaji siku moja miaka 1000. Hapa kwenye Walawi walime ardhi muda wa miaka 6, alafu ule mwaka wa 7 iwe ni Sabato. Sasa wanatafsiri tena huo mwaka ni sawa na 1000. Hivi wewe unafanyaje hivyo? Umesoma wapi tafsiri hizo? Yaani mwaka 1000 ni siku moja, tena hapo hapo ni mwaka mmoja. Ninayasema haya yote ili kututafakarisha, tuone kwa nini tunajichanganya kiasi hiki. Mara useme siku moja katika uumbaji miaka 1000, mara uje kwenye Walawi mwaka mmoja mwaka 1000. Hiyo haipo hiyo kanuni kabisa ya kutafsiri. Kwa nini umefanya hivyo mpendwa? Kwa nini? Moyo wangu unauma sana, unaumia mpendwa. Kristo anaumia sana kwa sababu unayanenea vibaya maandiko. Umeamua wewe ndio uwe bwana wa maandiko, uyafanye unavyotaka. Biblia imeandika hakuna mtu atakaye tafsiri apendavyo yeye. Rudi kwenye kanuni za utafsiri. Kwa nini? Nini kinakuchochea nini? Kwani ukishinda dhambi na kuhubiri ukweli, Yesu anakuja, dalili zote ziko wazi, watu waache dhambi, wajiandae, Kristo yuwaja haraka sana. Hiyo haikutoshi. Haikutoshi kabisa mpaka uweke mwaka, halafu useme Yesu alimaanisha siku na saa, hakumaanisha mwaka. Nje kabisa muktadha, wakati Yesu anashughulikia hoja ya lini, mambo hayo yatakuwa lini.
Dalili ya kuja kwako ni ya mwisho wa dunia. Wewe unasema alikuwa anamaanisha siku na saa, hakumaanisha mwaka. Kwa hiyo mwaka sio ndani ya lini. Is it not in the time or in the question when? Kwa hiyo mwaka sio when, haishughulikii muda. Mungu bado ni mwenye rehema, bado ni mwenye rehema na anajali kweli, anajua shauku yetu, anajua tunavyopenda Yesu aje mara ya pili. Siku moja nitaeleza kwa nini Mungu ameikanseli hiyo day, kwa nini Mungu ameificha hatusijue lini Yesu anakuja mara ya pili. Ni vizuri siku moja nitaieleza kwa nini unashawishi watu kuingia kule ambako Mungu hajafunulia na yako ndani ya mamlaka yake. Na Yesu alitaja akawaambia wanafunzi kwenye ile Matendo 1:6 na 7, akasema yako kwenye mamlaka ya Baba. Akawaambia ninyi mnapaswa kujua mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Hilo ndio mnapaswa kufahamu. Lakini kuhusu time and seasons, Chronos and Kairos, ameieleza kabisa iko within the authority of God, ndani ya udhibiti wa Mungu. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho watu wanafundisha. Ndugu zangu wapendwa, ninachokueleza hapa ni kwamba hiyo usije ukatafsiri kwamba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita katika Walawi sura ile ya 25 aya ya pili hadi ya 4 alafu kaitafsiri kuwa miaka 1000. Ni vizuri uwe clear, maana hatuna dual meaning ya hapo inayotajwa. Ni mwaka kama mwaka, haina cha unabii na ilikuwa na maana yake, nitakuja kuielezea. Nini kilikuwa kinasemwa pale? Ile ni sheria ya ardhi. Walawi 25 inaelezea sheria ya ardhi. Na kwa nini ameeleza hiyo sheria ya ardhi? Kwa nini? Ni vizuri ukaelewa jambo hili kwamba sura nzima ya Walawi 25 inazungumzia mwaka wa Sabato ambao ni mwaka wa saba, lakini pia inaelezea mwaka wa Jubilee ambao ni mwaka wa 50. Itabidi nieleze kidogo juu ya jambo hili. Kuna matukio mawili yalikuwa yanafanyika mwaka wa saba ambao nimesoma hiyo Walawi sura 25 aya 2 hadi ya 4, lakini na mwaka wa 50 uliofahamika kama Jubilee. Na mara nyingi huwa watu wanahitaja Jubilee, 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 lakini huwa hawajui, wengi hawajui muktadha wake ni nini. Na unajua mpaka Yesu na alitaja Jubilee, lakini haikutafsiriwa kama Jubilee, lakini nitakueleza alichoifanya, alivyosema. Kitu cha kwanza, Mungu alieleza lazima nchi ipate pumziko. Unajua ameeleza hapa, hiyo ni aya ya pili ya Walawi sura ya 25 kwamba nchi lazima ipate pumziko, na mwaka wa saba mazao yote yaliyopandwa, mazao yote ya kudumu, iwe ni mizabibu, iwe ni mizeituni, hayo ni mazao yaliyofikirika wakati ule, yaliyofahamika kama mazao ya muda mrefu, permanent crops. Miti hiyo ya mizeituni ama mizabibu haikupaswa hata kupogolewa, hata kulimiwa na kutunzwa kama ilivyofanywa muda wa miaka 6 iliyopita. Hiyo ni aya ya 3 Walawi 25. Yale mazao yalikuwa yanavunwa kwa kila mwaka, wasioteshe, hakuna chochote, kwamba ni ndani ya mwaka mara mbili ama mara moja, yasivunwe ya kule mwaka wa saba. Kumbuka hoja pumziko ule mwaka wa saba. Kwa hiyo hapa kuwepo na mavuno yoyote katika ule mwaka uliofahamika kama mwaka wa Sabato, Sabbath year, huo mstari wa 5. Kwa hivyo tunapaswa kuelewa ya kwamba hakuna kilichotakiwa kuuzwa kama mavuno ya mwaka huo, wala kuvunwa, alafu wala kulimwa shamba ilo, kupalilia wala kupogolea wala kufanyia huduma yoyote kwenye hilo shamba. Mazao yaliyozalishwa katika mashamba mwaka wa saba yaliachwa kwa ajili ya wahitaji, ndio walienda kuvuna, hata wanyama, lakini mnaenda uvune, hapana, Mungu alikuzuia.
Na kabla sijaelezea hasa ni nini maana yake, ni kuunganisha pia na ule mwaka wa 50. Nenda nisome ile aya ya 23 ya Walawi 25. Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Sasa wewe ukipata muda utaenda usome tu. Mimi nataka nipatie ndondoo katika hii aya katika hii Walawi 25. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaweka sheria iliyokuwa ina regulate fadhila zake kwa maskini na kuwapatia chakula wahitaji ili wajipange upya kwa mianzo tena ya miaka 6 ijayo. Na sheria hizi za nchi kulimwa na kupumzishwa zilikusudiwa kuhakikisha ya kwamba watu hawajirundiki mali na akili zao zikahama kwa Mungu na hivyo kuwafanya wengine kuwa watumwa wao. Nisikize hizo kanuni hizo. Lakini pia sheria hizi za nchi kuachwa hivyo zilikuwa zinawaandaa kwa kuja kwa Masihi ambaye atakapokuja atawaweka huru wanaume na wanawake, kielelezo cha urejeshwaji. Ndio maana ukisoma ile Walawi 25 ile aya ya 8 hadi 17, ngoja nisome usikie. Walawi 25 aya ya 8 hadi 17 nasema, nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato, sabato za miaka kwenu, maana miaka 49 ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi. Na mwaka wa 50, mstari wa 10, na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote, kwa maana wote kwa watu wote wanayokaa itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubile kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu chochote kimeacho chenyewe, wala msizitunze zabibu za mizabibu iliyopelewa, kwa kuwa ni yubile. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa yubile mtairudia kila mtu miliki yake. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hesabu ya miaka hiyo baada ya yubile ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kwa hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake, na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache, ndivyo utakavyopunguza bei yake, kwani yeye akuuzia mavuno kama hesabu yake ilivyo. 17. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nieleze jambo hili wazi kabisa. Hii ilikuwa ni nini maana yake? Mungu alikusudia kwamba kila kilichokuwa katika nchi ile akiwezi kupoteza kuwatunza Waisraeli. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalisababisha, kama mtu alikuwa na uhitaji wa chakula, aliweka rehani ardhi yake, na wakati mwingine walishindwa kuikomboa. Na unajua Israeli walipewa urithi kabila kwa kabila. Sasa swala hili liliweza kuleta changamoto, lakini Mungu alihakikisha kwamba huyo mtu hawezi kubaki hivyo alivyo siku zote. Na kwa maana hiyo anarudishiwa ardhi yake, anarudishiwa mali zake. Ndio hicho anachokieleza. Ukifika mwaka wa 50 ilikuwa ni mwaka wa kuweka kila kitu huru. Kama alishindwa kulipa, umeilima muda wa miaka hiyo, rudisha urithi wake. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anafundisha nini? Huyu mwaka wa 7 ardhi ipumzike, lakini pia na mwaka wa 50 inafahamika kama Jubilee. Mungu alikuwa anafundisha vile vile katika swala zima la Jubilee. Kwa hiyo ilikuwa ni urejeshwaji. Ndio maana anaeleza Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, Weka huru waliosetwa. Hiki ndicho kinachozungumzwa hapo. Lakini mfano mwingine ambao umetumika vibaya katika Agano Jipya ni ile Mathayo 13:24 hadi 30, 37 hadi 39. Yesu amepanda mbegu njema kwa miaka 6,000. Ndivyo wanavyotafsiri. Na katika shamba la nchi wanasema nchi ni dunia, lakini pia anasema adui amepanda magugu kwa miaka 6,000 pia. Na mwisho wa miaka hiyo 6,000 wanasema Bwana atakuja kuvuna shamba lake. Ni vizuri ufahamu kwamba kisa cha shamba hilo, pamoja na kwamba wanaona nchi kuwa ndio shamba kwa maana ya dunia, na kile ambacho Yesu ametafsiri pale, nenda usome vizuri uangalie kinachotajwa pale, utakumbuka ya kwamba hapo anazungumzia kanisa zaidi kama shamba zaidi ndani ya nchi, ndani ya nchi, ndani ya dunia, lakini anazungumzia sana kanisa, na hivyo ndivyo anavyoeleza, na ndio maana ameeleza yaacheni yote yakue. Ndio lugha anayotumia pale mpaka siku ya Bwana, kwa maana ni vigumu sana kutenganisha magugu na ngano. Angelikuwa anazungumzia tu dunia kama dunia, mbona ingekuwa rahisi kutenganisha, lakini ni kitu vilivyomo ndani ya kanisa lake ambavyo vinazungumzwa. Na ndio maana ukisoma kile Vielezo vya Maisha ya Ushindi, Christ Object Lesson, ukurasa wa 70 na ile aya ya pili amesema, the field Christ said is the world, but we must understand this as signifying the church of Christ in the world. Ninasema kwa Kiswahili kwamba na shamba Kristo amesema ni ulimwengu, lakini ni lazima tuweze kufahamu kwamba hiyo inamaanisha kanisa la Kristo katika ulimwengu. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri ufahamu Yesu anachokizungumzia. Hii ndicho kinachotajwa pale, na ni pamoja na Kutoka 21 aya ya 2 hadi ya 6, Kumbukumbu la Torati aya ya 15, sura ya 15 aya ya 12 hadi 18, ambaye anazungumzia habari ya kuwekwa huru watumwa, kwamba watumwa nao walikuwepo na waliwekwa huru katika hiyo Walawi 25 aya ya 35 mpaka 39. Na kwa nini anaweka huru? Kutoka 22 aya ya 3, Kumbukumbu la Torati 15 aya ya 12, ina maana kulikuwa watu wa Israeli walikuwa watumwa. Mungu aliweka kanuni ya kudhibiti jambo lile, kuhakikisha kwamba ikifika Yubilii wanaachiwa huru, na labda tu anayetaka kwa hiari basi anatobolewa sikio lake ili aonekane amekubali kwa hiari yake, lakini kwa sababu ni alishindwa vita wakamkamata kama mteka wa vita, ama kwa sababu wale waliokosa mahitaji wakatoa familia, baadhi ya familia kuwa watumwa, lakini Mungu ali cross check hilo, na ilipofika huo mwaka wa Yubilii waliweza kuachiwa huru bila kujali wamekuja mwaka upi. Na ni vizuri ufahamu juu ya ukweli huo. Na hivyo Sabato inatajwa kwa maana ya huru, kwa maana ardhi inapumzika, kwa maana vitu vya watu vinarudishwa, kwa maana ya watumwa wanarejeshwa kwao. Ndio kitu ambacho unapaswa kufahamu juu ya ukweli huo. Na Mungu alikuwa anaeleza, hakufurahia utumwa wa watu wake, lakini hata pale walipokuwa wametokea kwa jambo hilo, Mungu aliingilia kati kwa ajili ya kuwafungua. Ndio naona katika Luka 4:17 na 10 hadi 19, Waebrania 2:14 hadi 16. Na sehemu ya mwisho ambayo napaswa kuielezea ni hii, jihadhari na manabii wa uongo. Yesu alieleza manabii wa uongo watatokea katika wakati wa mwisho. Na neno hilo manabii wa uongo kwa Kiyunani inaitwa pseudo prophetes, manabii wa uongo, Mathayo 24 aya 24, Mathayo 7:15 hadi 20. Lakini imetajwa kwa namna tofauti tofauti. Katika Wakorinto ya pili sura ya 11 aya 26 ametumia kama ndugu za uongo, Fido defos. Alafu Wakorinto ya pili 11 aya 13 ametumia neno pia ndugu za uongo. Alafu Petro ya pili sura ile ya pili aya ya kwanza manabii wa uongo. Alafu Timotheo ya kwanza sura ya 4 aya ya pili ametumia neno wasemao uongo. Mathayo 26 aya ya 60 mashahidi wa uongo. Alafu Mathayo 24 aya 24 makristo wa uongo. Mara 11 katika mafungu 11 neno hilo kwenye kitabu cha Mathayo limetumika kuonyesha manabii wa uongo. Lakini kitu ambacho ni cha pekee kimetajwa kwenye hiyo Agano Jipya, kwenye hiyo Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 aya ya 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Naomba usikilize vizuri Yesu anachosema ni nini. Manabii wa uongo wanakuja wamevaa nguo za mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Ni vizuri kujua Manabii wa uongo sifa zao zilivyo, wanavaa nguo za kondoo, na kwa hiyo wanavaa nguo za wale wanaowahudumia. Manabii kwa sababu ni wale wachungaji, wafundishaji, wahubiri, wanaochunga kundi, wanaolisha kundi. Kwa hivyo wanavaa nguo za kondoo. Halafu maana yake ni nini? Ili waonekane ni watu waungwana, wapole, wasio na madhara, watu wenye nembo ya tabia ya Yesu. Ndio maana vazi la kondoo. Hawa manabii wa uongo hawa, kitu ambacho unapaswa kufahamu, hawajitahidi kufanana na kondoo. Wanajitahidi wafanane na wachungaji wema. Hii ndio hatari yake. Kwa hiyo wanataka wafanane na walio wa kweli, wachungaji wa kweli, wafundishaji wa kweli, walimu wa kweli. Hawakazani wafanane na kondoo, wanakazana wafanane na wachungi. Na kwa kuwa manabii wa uongo wanafanana na kondoo, ni rahisi sana kuingia kwenye kundi wakapokelewa, lakini ni rahisi pia kukubaliwa kwa sababu wanaonekana kama wachungi waaminifu. Hawa ni hatari sana. Afadhali wazushi, maana wazushi wanalikataa neno la Mungu wazi wazi, heretics. Ni afadhali na walimu walio waasi, wale waliokuwa wanaofahamu ukweli baadaye wakaupatia kichwa kisogo. Hao ni rahisi kuwafahamu, maana wale wameacha njia, wameanguka. Ila hawa wa uongo hawa wanatujia kama vile wana nia njema ya kutufundisha ukweli, lakini kumbe si kweli. Wanaonekana kuipenda kweli, lakini hawaitaki kweli, hawaishi kweli. Hii ndio hatari zaidi. Hili ni kundi baya mno, kwa sababu wanakuja kwetu kama wanaotaka na kufundisha ukweli, wanaoonekana wanajali msalaba, wanamjali Kristo, wanaijali Biblia, wanatambua hiki na kile, ili na ndio maana ni rahisi kondoo kuwasikiliza. Wanaonekana wanataka kuwapa maji kondoo, wanapatia chakula kondoo, kwa wanakuwa na lugha, mtazamo sawa, wanaonekana mzuri, wanakuwa na viashiria sawa, wanaonekana kuwa karibu na kondoo, wanaonekana wanajali, kumbe ni fake deceiver. Ni hawana genuine yoyote, sio wa kweli, ni waongo kabisa. Na tena Wakorinto ya pili 11 13 hadi 15 wanajigeuza. Paulo anaona wanajigeuza wawe mfano wa malaika wa nuru, na wanajua usipofanya hivyo huwezi kuwapata watu, huwezi kumvua samaki bila kuweka chakula kwenye ndoana. Kwa hiyo samaki anaona ni chakula, kumbe umevisha ndoana, akishameza tayari. Ndivyo anavyokifanya. Kwa ni rahisi kondoo kuona hawa wana chakula, wanaonekana wana shauku ya kuja kwa Yesu mara ya pili, wanaonekana wanajali ukweli, wanaonekana wanajali maandiko ya Ellen G. White, kumbe wamevisha tu kwa chakula. Na kwa kuwa tunahitaji chakula, tunaroa, wanaturoa, wanatutoa, wanatunasa. Hii ndio kitu cha muhimu nataka tena ameeleza kabisa Paulo anamwandikia Timotheo ya pili sura ya 3 aya ya 13 kwamba hii ni kipindi cha ajabu, hata wao wenyewe wanajikuta wamedanganyika. Kwa hiyo amesema jaribuni hizo roho. Yohana ya kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Akasema jadharini na wadanganyaji. Timotheo ya pili 3:13 na waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 7. Tunaweza tu kuwagundua, angalia kama wanaishi kulingana na ukweli. Ndio maana ukiona mtu anaanza kuelezea Yesu hakumaanisha mwaka, alimaanisha tarehe, alimaanisha siku, alimaanisha na saa, chunga kwa makini sana. Lazima tu mambo yao yatakuwa wazi. Ukiona mtu anatafsiri anavyotaka yeye mwenyewe, neno litatuweka huru. Jaribuni mambo yote. Ndivyo tunavyotiwa moyo katika Timotheo ya Tesalonike ya kwanza sura ya 5 aya 21. Tujihadhari na mitego ya shetani. Manabii hawa watakuwepo na wataendelea sana, lakini Mungu ametutaka tuwe makini nao. Watatumia mimbari, watatumia majukwaa, watagawanya vitabu, watagawanya machapisho, waonekane kana kwamba wanaofahamu kweli, kumbe wanaharibu kabisa utakatifu, wanaharibu ukweli wa neno la Bwana, wanaharibu Injili na kuua mioyo ya watu. Nimeahidi nitakueleza kwa nini Ibilisi anatumia lugha hiyo sana. Na hivyo manabii wa uongo wanaonekana wanaona huruma sana, wanaojali maandiko matakatifu, kumbe hakuna lolote, hakuna ukweli wowote. Niwaambie ndugu zangu, mtu yeyote asiyenena kulingana na neno la Bwana, hata angeonekana ana ukweli mkubwa kiasi gani, usimtegee sikio. Matunda ya maisha yao kukiuka maandiko matakatifu vitabaki. Na ndio maana ni wakali, hujawahi ona, ni wakali mno, lakini wanawaaminisha watu wana Roho Mtakatifu. Angalia lugha zao, angalia lugha zao wanapokuwa wanashinikiza hoja zao.
Yuko tayari hata akung'ate kwa meno, yuko tayari hata akutukane, hawezi, ni mkali. Roho yupi huyo? Ni kwa neno tu la Mungu, sio kwa kulazimisha. Na wengine ni wakali, pata tu nafasi ujue, hata angalia maisha yao, uangalie kama wameoa, angalia uhusiano wao na wenzi wao, utagundua vitu vingi sana. Huyo hajawahi kuwa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na ametuonya Mungu kabisa, wana ajenda ya kuharibu injili ya Yesu Kristo, na ni vizuri wewe na mimi uweze kuchukua tahadhari, tahadhari kuu kabisa. Musa alielezea namna ya kuwafahamu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yeremia ameeleza. Ndugu zangu, nieleze tu jambo hili ya kwamba tuna jambo moja kubwa sana. Ellen G. White ameandika kwenye Selected Messages Book 1 ukurasa wa 122, aliandika mwaka 1887, na hapa na nukuu, "We have far more to fear from within than from without." Tunapaswa kuogopa sana kutokea ndani kuliko kutokea nje. Na waangalie wengine tena wanaozungumza habari hizi walikuwa ndani ya kanisa hili halafu wakatoka, walikuwa Waadventista, na kuna vituko wanavyoeleza. Mara wanasema hakuna utatu, mara wanasema Roho Mtakatifu sio Mungu. They were part of this church, lakini wakapull out. Na anaeleza tunapaswa kuogopa sana watu waliokuwa humu ndani halafu wakatoka. Ameeleza, naendelea kunukuu, "The hindrances to strength and success are far greater from the church itself than from the world." Yaani vizuizi vya nguvu na mafanikio katika viko, ni vikubwa sana kutoka ndani ya kanisa kuliko kutoka nje. Nisikiliza ndugu zangu, hakuna bomu baya kama watu walio ndani ya kanisa hili wanaonekana kuamini maandiko ya Ellen G. White, tena wanajiatachi kweli kweli, wanaonekana kana kwamba na wao walivuviwa, wanatetea sana maandiko ya Ellen G. White. Nimeeleza kwamba nitayashiriki maandiko ya Ellen G. White wazi kabisa, ni waongo, huo ni udanganyifu mkubwa. Hatuna mara popote Ellen G. White anataja Yesu anakuja 2031 wala 2027. Nitapita kwenye hizo aya. Wanaonekana wanajali kweli maandiko ya Ellen G. White. Mimi nawaambia swali, kama wanajali maandiko ya Ellen G. White, hao waliotoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ameandika hivi, hakuna kanisa la Mungu tofauti na hili, second to none. Hilo hawatakueleza. Halafu hao bado mnawategea sikio. Mimi nakueleza wewe ambaye ni kondoo, baki kwenye neno na ukweli. Baki kwenye neno na baki kwenye ukweli, na amani ya Bwana itatufunika. Ninarudia, hatari iko sana ndani kuliko nje. Na unajuaje ni hatari? Watu wanapoanza kuinenea Biblia waonavyo wenyewe, yaani wanataka waitafsiri wao wenyewe wanavyoona, sio ijitafsiri yenyewe. Moja. La pili, wanapoamua kukosoa yule ambaye ni ultimate revelation of God, yule ambaye ndiye funuo ya juu kabisa ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo, eti alimaanisha saa na siku, hakumaanisha mwaka. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Hawa ambao wameamua kuikatakata Biblia na kuifanya na kugundisha kikokotoo ambacho kinaonyesha uaminifu wa Mungu kwa kutimiza ahadi yake, leo waifanye ndio siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili, pamoja na makosa mengi kwenye aya, kwenye series zilizopita za masomo haya. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, usitege sikio kwa mtu anayepuuzia maandiko. Hiyo ni Ellen G. White ya nani? Hata kama unajidai sasa hivi wana ukweli na nini, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Mimi na wewe tuna habari njema. Vibao vinaonyesha Yesu anakuja tena haraka, kama alivyosema kwenye Mathayo 24, na ametuambia muyaonapo hayo kesha changamkeni, ukombozi wenu umekaribia. Mimi na wewe tumetiwa moyo, tunaishi katikati ya kipindi hiki cha kuja kwa Yesu mara ya pili. Swali ni hili, tunakeshaje? Tunakesha maswala ambayo Biblia imeeleza tunawezaje kukesha? Tunakesha kwa tabia. Petro ya kwanza 2:12. Wale wanaotafuta tabia ya Yesu hao wanakesha. Taa yenye mafuta. La pili, katika sala. Sala maana yake wanawasiliana Mungu ili waishi katikati ya mapenzi ya Bwana. Sala inaunganisha wao na Mungu, ambao unasoma Mathayo 6:10, Waefeso 6:18 hadi 20. Tatu, wanapeleka habari njema, mtakuwa mashahidi na mpaka mwisho unapokuja. Mathayo 24:14, Marko 10. Hatuharakishi kuja kwa Yesu mara ya pili kwa kuweka muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Katika hilo litatupwa nje. Na Yesu alisema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Hilo lazima ling'olewe na Biblia, litupwe nje jalalani, maana halimo kwenye neno la Mungu. Siku zote time setting, kuweka muda, wakati Biblia imesema no, tutafahamu sio neno la Mungu, ila tutajiandaa hata leo, hata asubuhi, hata mchana, hata usiku, ili Yesu ajapo atukute tuko tayari. Tujitenge na uovu, tuishi mapenzi yake, tufanye kazi yake, kwa kuwa muda umekwisha. Huo ndio kweli wa neno la Mungu na ndio amani na ujasiri wote waaminio. Maranatha, Yesu anakuja. Baba yetu wa mbinguni, neno lako ni taa na njia na mwanga wa miguu yangu. Neno litajaribu kila roho, litachunguza kila nafsi. Tusaidie tuishi na imeandikwa. Tuokoe na udanganyifu mkubwa unaoendelea leo kutia hamasa isiyo sahihi. Watu wanapotaja miaka wanadhani wamejua ukweli, kumbe ibilisi yuko kazini. Watu wanapodhani kutaja Roho Mtakatifu ndio kuwa na Roho Mtakatifu, kumbe Roho Mtakatifu atatuelekeza kwa iliyo kweli na kweli yote. Utusamehe pale tunapopuuzia neno lako. Utuumbe upya kila siku kwa neno. Na asante, asante katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Kuanzia somo lijalo tutapita alichosema Mungu kupitia huduma na maandiko ya Ellen G. White. Je, hiyo ndiyo sawa kweli? Kwa sababu Biblia haisemi kitu hicho. Je, Ellen G. White ndiye amesema? Tutazipitia hizo aya ambazo watu wanazitupia kwenye magrupu, wanaweka hiki na kile, halafu wanalipuka na mapovu. Ellen G. White amesema usikae mbali, kwikwi za Harmagedoni bado zinakagua. Amani ya Bwana iwe nanyi. Shalom.